Naitwa Manka Karo Rajabu, maarufu kama Manka Cakes. Ni mmoja wa waandaaji wa hii tamasha la Waokaji Festival. Hii tamasha ndo kwa mara ya kwanza limefanyika kwa hapa Dar es Salaam, na mahali tulichagua ni hapa Hekima Garden, ambayo leo ni siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2021. Lengo na dhumuni la kuanzisha tamasha hili kwanza ilikuwa ni kukutanisha bakers wenyewe. Sisi kama bakers tukutane, tujuane, tufahamiane. Kingine ilikuwa ni kupeana mafunzo mbalimbali kuhusu ujasiriamali wetu, tuongee kuhusu changamoto, kitu gani tunaweza kufanya kuweza kumaliza hizo changamoto ambazo tunazipitia katika maisha yetu kila siku ya biashara yetu ya keki. Na kingine tulioandaa maonyesho kwa ajili ya keki ili kwa ajili ya wateja wetu waje wapite, waonje keki za bakers mbalimbali, waweze kupata contact zao na waweze kuwafahamu wanatokea mahali gani, wako sehemu gani. Na kama mnavyoona tumeweza kupata washiriki mbalimbali wanatoka sehemu tofauti, wameweza kuleta keki zao. Kuonja keki leo ni free, yani hakuna kiingilio kwanza kuja hapa, hakuna kiingilio na hakuna pia gharama yoyote ya kuonja keki, wanaonja keki bure. Pia tumewaandalia michezo ya watoto ambayo tulikuwa tunasema sasa hivi ni msimu wa likizo, watoto wako likizo. Kwa hiyo tulikuwa tunataka pia wazazi wakija waweze kuja na watoto wao wajumuike na wenzao, kutakuwa kuna michezo na pati hii itaendelea mpaka usiku saa 6 ambapo kutakuwa kuna cocktail party kwa usiku, na pia baadaye tutaweza kugawa vyeti kwa washiriki ambao wamejitokeza. Kwa kweli mahudhurio yamekuwa ni mazuri tokea asubuhi tulikuwa tuna semina, tumeweza kufanya semina vizuri, tumeongelea mambo ya bei, kupanga masoko, jinsi ya kutafuta wateja, jinsi ya huduma kwa wateja, jinsi ya kujibrand kama bakers, vitu kama hivyo. Wameweza kupata mafunzo mazuri sana kutoka kwetu sisi kama waandaaji, na pia sasa hivi activities zingine zinaendelea.
Naitwa Fatma Mhina. Kwa jina langu ya biashara nafahamika kama Bilna Cakes. Mimi ni mmoja wa waandaaji wa hii Waokaji Festival ambayo imefanyika leo tarehe 12 hapa Hekima. Dhumuni la haya maonyesho ni kuweza kukutanisha bakers wa Tanzania nzima, ikiwezekana hata wa nchi nyingine pia, kwa miaka mingine ambayo tutakuwa na hili tukio endelevu, ili kufanya networking, tufahamiane, wafahamiane, tuweze kusaidiana, watu wapate elimu tofauti tofauti kuhusiana na tasnia yetu. At the same time wateja watutambue, kwa sababu wateja unaweza kukuta mteja wa Kigamboni anapata shida, ananunua keki Goba, kwa hiyo mpaka imfikie inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo wateja wana uwezo wa kuja kujua bakers ambao wana exist katika maeneo yao, na pia kujua ni flavor gani zipo, kwa sababu wengi wanajua vanilla tu na chocolate. Kwa hiyo kutakuwa na keki tofauti tofauti za kutesti for free, kuna michezo ya watoto, kuna music, then to enjoy na kubadilishana mawazo. At the same time, kabla ya hii tukio tulianza na seminar kwa wote ambao wameshiriki kuchukua meza za maonyesho. Tuliwaelekeza kuhusiana na bei za keki, huduma kwa wateja, huduma bora ilivyo, jinsi ya kujibrand pamoja na jinsi ya kuadvertise biashara yako. Kwa hiyo walipata faida ya kujifunza hivyo vitu, at the same time watapata vyeti vya kuhitimu kwa kitu ambacho kimefanyika leo. Kwa hiyo ni kitu chenye faida sana kwa waokaji. Tunawashauri wengine waje kuhudhuria kwa miaka mingine inayokuja.
Kwa jina naitwa Happy Mushi. Jina langu la kazi ni Felis Bakery. Tupo hapa kwa ajili ya maonesho kama mnavyoona, watu wamekuja kwa ajili ya kutembelea mabanda mbalimbali ambao watu wameleta keki zao, na tunafanya hivi kwa sababu tunataka interaction kati ya wanunuzi wa keki na bakers wenyewe pia. Na hii pia ni maonesho yetu ya kwanza ambayo tumeanza kwa mwaka huu hapa Dar es Salaam, na tunategemea labda Mungu akipenda tuweze kufanya angalau mara mbili mara tatu kwa mwaka, na pia kutembelea mikoa mingine. Pia inasaidia pia watu kuweza kutambua bidhaa ambazo tunazo, na pia tuweze kujua aina mbalimbali za keki ambazo tunatengeneza, miundo ambayo tunatengeneza. Tunategemea tunavyoona hata kwenye mikoa mingine watu waweze kujua kwamba wanaweza kutengeneza designs nzuri mbalimbali za keki zetu.
Okay, yes. Wale tunaozidi kuingia karibuni sana, lakini kama umegundua kuna
Kwa jina naitwa Florida Yengu, kwa jina la biashara tunatumia Jamii Bakehouse, tunapatikana Pugu, karibia na Pugu Sekondari. Sisi ni wapishi maarufu wa keki hapa Dar es Salaam, na kilichotusukuma kushiriki maonyesho hayo ni kuja kuonana na wateja wetu ambao wanakuwa tunawasiliana nao tu kwa simu bila kuonana. Kwa hiyo leo tumekuja hapa ili kuonana na wateja wetu, kupata kujitangaza na kupata wateja wapya kwa ajili ya biashara yetu.
Pia ni katika kuelezea ubora wa product zetu, yaani zote zinazohusiana na keki, kwamba mtu akiwa na sherehe ya aina yoyote, shughuli yoyote inayohitaji keki, anaweza akatuona kwa ajili ya kupata kitu kilicho bora.
Na ni mashindano, ni ushiriki wako wangapi katika maonyesho kama haya?
Kwa kweli ni ushiriki wangu wa kwanza, yaani hii ndio mara ya kwanza kushiriki.